Hawa wasee venye unawacheki hivi ni makarao, wametumwa washike wasee wenye wanamedi kwa hii msitu. Sasa wakanipata hapa hivi, tulia ucheki vile kulienda. This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Mi hukuja hapa kurecord kwa hii uwanja on my normal days. On my abnormal days, kumedi. So this time round si nimekuja kurecord. Then the guy on mwenye amevaa kofia ya white. Naona juu wote wamevaa blue. So mwenye amevaa kofia ya white nadhani yeye ndo karau. Huu mwingine ni kama right hand man. Ndo wale wanapiga patrol, mi nawaangalia tu. Sasa hii time fulani hivi maasubuhi nilikuwa nimekaa hapa hivi kurecord, then kuna mti fulani hiyo side za huko chini, hiyo mti ndo inakuwaga na shade fiti. Kama umecheki mavida zangu most nakuwaga kwa hiyo mti fulani. So kufika hivi nikacheki wasee kadhaa, nikasense wasee ni kaa si wazuri. So si nikaamua kuja hizi side za juu. Hizi side za juu sasa, mmoja wao akanispot nikiwa nimekaa hapo hivyo. So design nimekaa kwa jua nini nini. So wakasense tu huyu jamaa anakuja hapa kumedi. So mmoja wao anakaa hivi falafala hivi, alafu kuna venye ni mlevi, unaona? Falafala akakuja. Akaanza kuniuliza hii ni area gani? Alafu accent zenye anabonga nayo ni accent fulani yenye si ya Mombasa, unacheki. So ni mtu utajua tu au ni msee mgeni. Sasa nikaanza kumwambia zile za hii area inaitwa Magogoni Ward nini nini. Hii area ni Mshomoroni nini. Kumbe anajua hiyo mambo yote jo. Ni ku investigation ndio anataka kujua kama niko na ngwai. Yaani anatafuta tu ile opening hook ya kuanza kubonga ndo maybe sasa mwenzake sasa ule akakuja sasa. So introduction yake ni zile za ni aje msanii, poa poa. Naona ananiita msanii juu ameona nimebeba hizi vitu za makamera nini nini, microphone. Nikamwambia fiti. So akaanza za shida yako ni moja msanii. Nikamwambia shida gani? Shida ni una Wajackoyah sana, unaona? Nikajua msee anaongelea mambo na mangwelo. Nikamwambia mimi si timu Wajackoyah mtu yangu, mimi ni situmiagi Wajackoyah, unapata? So jamaa ikabidi akaambia mwenzake search hiyo bag. Nilikuwa na kibag fulani hapo hivyo ilikuwa imechill. Sasa hiyo bag wange search jana wangepata, lakini sasa juu ni leo hawakupata nothing. So nikaanza kuwabondea zile za mnadhani niko na ngwelo, si ndio? Unaona, sasa ikabidi pia wamerelax nini nini, wamekuja chini wakaanza sasa kuniambia story ya jamaa fulani mwenye walikuwa wanabonga na yeye kwa ile kiti, kwa ile mti fulani, unaona, ile mti yenye mi hurekodia hapo. Kuna kuwaga na one man fulani by the way analalaga hapo hivyo kwa hiyo mti, simjuagi. So ndo huyo karau sasa akaanza kunichapia story yao jamaa. Unaona, ni jamaa fulani alitokaga jela around hapo 2023, 2024, September 2024. So huyo msee sijui kama mshaisikia gang fulani inaitwa Kisauni One, ni materrorist fulani hivi. So hii uwanja mtu yangu haungepita mausiku, huyo Kisauni One angekufanyia mambo. So venye alishikwa ndo kukatulia. So venye huyo Kisauni One alitoka jela nini nini, akatoka kama amereform. So si anaga place ya kudoze, nampataga kwa hiyo mti daily. So makarau wakaniambia, mtu yangu ungepatana na huyu jamaa zile enzi, hizi makamera zako, hizi vitu zako mtu yangu zote zingekuwa zimeishia. So akanichapia venye alikuwa mdeadly nini nini. So karau akaniambia anaitwa Karau Koech. So kuna mariba za, unajua mimi nawapima tu kama ka journalist, unaona? So akaniambia kuna mariba fulani hivi za zenye zi happen huko kambi nini nini nini. Unaona, sasa nikaanza kumuuliza hizo ranks za makarau zinakuwaga aje, akaanza kunielezea nini nini. Then bado akaona jamaa fulani amekuja hiyo place, ni kama amekuja kumedi. So akatoka wakaishia kumsaka. Kumbe this time round wasee wote wako rada. Hakuna msee anamedi, ni wasee wanakuja wakiwapima.